Juzi kati ilikuwa ni exclusive na tuliweza kuona interview ya mfanyakazi wa zamani wa Nandy the African Princess katika duka lake la vipodozi. Ni kwamba alizungumza moja kati ya issue ambayo watu wengi hawakuizingatia katika mazungumzo aliyokuwa anayazungumza, lakini ni issue ambayo inaweza ikawa ina ukweli ndani yake. Watu wengi waliweza kusikitika mara baada ya kuona Yammi ametangazwa kuondoka kwenye lebo ya Nandy the African Princess. Sasa watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua hali halisi, chanzo ama sababu pia ambayo ilichangia kwa Yammi kufukuzwa ama kuondoka kwenye lebo ya Nandy the African Princess. Na katika moja ya issue ambayo aliizungumza dada aliyekuwa anafanya kazi kwenye ofisi za Nandy lakini pia duka lake la vipodozi, alizungumza kama ifuatavyo kwamba kuna wakati mazoea yalikuwa ni too much kati ya Yammi pamoja na Billnass Bilnenga. Kwa hiyo wivu kidonda, kama unavyojua Nandy bwana amekuwa ni mwanamke mwenye wivu sana na mme wake, na anastahili kwa sababu ni mme wake na anampenda. Kwa hiyo pia sababu ambayo ilichangia pia kumutenganisha na kumwachanisha Yammi pamoja na Billnass ni mara baada ya kuona kwamba ule ukaribu, hata kama ni msanii ambaye anatambulika, kwa hiyo kuna ule ukaribu ambao ni lazima utakuwa unajitokeza kati ya Billnass pamoja na Yammi. Sasa vile vijimoment ambavyo alivyokuwa anaviona kati ya Yammi na Billnass, akaona kabisa kwamba hapa nikifanya masiala kwa mtoto huyu, mtoto wa 2000 anaweza akanichukulia mume wangu. Na ni akili ambayo ilikuwa ni akili ya kazi, licha ya kwamba pia tunafahamu kabisa kwamba uhalisia na ukweli kwamba mwanaume kukaza mbele ya mtoto wa kike tena ambaye tunajua kabisa kwamba ana mvuto, mtoto kama Yammi, kwa Billnass ilikuwa ni vigumu sana, vigumu mno. Kwa hiyo pia hata kwa mfanyakazi ambaye aliweza kutosanua kwamba pia issue ambayo pia ilichangia nyingine ya Yammi kuondoka kwenye lebo ya Nandy ni kuhusiana pia na ukaribu ambao kidogo ulikuwa unafikiriwa vibaya. Yani Nandy alikuwa na wivu na akihisi kabisa kwamba Yammi akiendelea kuwa na muda zaidi na ukaribu ukaendelea kati ya Billnass na yeye, basi lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ili mradi aweze kuseparate na aweze kuachanisha ukaribu wa design hiyo kati ya Yammi na Billnass, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anafanya figisu dogo ili mradi aweze kuvunja mkataba na waweze kuachana kwa amani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story pia ambayo ilikuwa imechukuliwa poa, lakini ni ukweli ambao unaendana na uhalisia kwamba Nandy alikuwa na wivu kwa mume wake kuhusu ishu ya Yammi pamoja na Billnass, na ndio maana pia akaona kwamba atengeneze vichochezi ili mradi Dogo Janja ashindwe na aweze kufanya maisha yake, kwa sababu mbeleni tu mambo yangekuja kuwa ni mengi na ingekuja kuwa ni dharau kuibiwa mume na Yammi.